Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, ni upi msimamo wetu Waislamu juu ya vita vya Ukraine? Mwanaharakati huyu. Karibu sana Shekhe.
Mwanaharakati mtu wa siasa au vipi? Vita vya Ukraini na Urusi si nchi za Kiislamu, au sivyo? Au kuna baadhi ya Waislamu, baadhi wapo, kwa mfano Urusi wapo na huku Ukraini pia wapo Waislamu.
Raia ndio.
Uislamu ni dini ya amani.
Tayib.
Vita mpaka iwe hapana budi. Lakini Uislamu, asili ya kuitwa Uislamu ni peace.
Sahihi.
Ndio maana maamkuzi yetu sisi, peace be upon you.
Tayib.
Unaona, amani iwe juu lenu.
Assalamu alaykum.
Na ndio maamkuzi ya Yesu na manani wote hao. Kwa hiyo dini ya Uislamu haipendelei vita. Wewe angalia kipindi kifupi cha vita hivi ambayo leo inaingia mwezi mmoja na kitu, madhara yaliyotufika sisi ambao hatupigani.
Tayib.
Leo ananiambia mwanangu Omar, ananiambia tayari mafuta diesel imepanda tayari shilingi elfu ngapi? 2800 sijui.
Petroli 2800 na kitu.
Kulikuwa na foleni kubwa sasa hivi hapo, sababu kesho saa 1 tayari bei zimeshabandikwa kwenye.
Aya.
Sasa hebu niambie kama imepanda mafuta, niambie chakula kitapanda kiasi gani?
Hatari zaidi.
Boda boda zitapanda kiasi gani?
Tena.
Vyombo vya usafiri vitapanda kiasi gani?
Kiasi gani? Si?
Sasa kweli ni jambo la kufurahisha?
Hapana.
Unaona? Sisi Uislamu, hata kama ikiwa wanaopigana makafiri, lakini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiunga na mikataba na makafiri kwa kumlinda mtu asidhulumiwe.
Tayib.
Huu ndo msimamo kwa ujumla wa Uislamu, kwamba kama kuna nchi inadhulumu nchi nyingine, basi kama tuna uwezo wa kumsaidia yule ambaye anadhulumiwa asidhulumiwe, awe Muislamu si Muislamu. Ndio msimamo wa dini yetu.
Tayib.
Lakini nakuja sasa, dhahiri inaonekana Ukraine ndio inadhulumiwa, ndio iliyovamiwa.
Ndio vamia.
Lakini kuna maneno ambayo Waislamu wanayazungumza, Ukraine leo tutakuungaje mkono wakati wewe ndugu zetu wa Palestina walivyokuwa wanadhulumiwa na Mayahudi, wewe umekwenda kuunga mkono dhulma zile?
Haya.
Unaona hapo Sasa njia ya salama ni kama hii iliyochukuliwa na msimamo na wizara yetu ya mambo ya nje hapa.
Serikali yetu. Ndio.
Tuungane.
Unaona, hatupo huku, hatupo huku, piganeni wenyewe, shauri. Manake sasa ukijiingiza upande mmoja, hasa nchi zetu dhaifu hizi, utaingia kwenye ngoma ambayo haikuhusu wewe, dhara litakalo kufika wewe sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ingia katika ile safu ya kupatanisha, ndio jambo kubwa, kwa sababu kupatana watu wakakaa kwa amani ndio salama yetu sote.
Ndio. Wenzetu wa Kenya walipewa onyo sababu nao walitaka kujiingiza ingiza katika.
Lakini ile iliundwa, watu walitengeneza klipu eti Putin azungumza lugha ya kwao kule, wakafasiri nyinyi Kenya nyinyi mkiwapiga mara moja tu. Ila tu habari niliyoipata sasa hivi ni kwamba Kenya hakuna mafuta hivi sasa,
Tayib. Sahihi.
na watu wameanza kuja wa mipakani kuja Tanzania kununua mafuta, na kuna tishio, sijui Allahu alam, na ambayo ikifika tarehe 26 meli kama zikuingia hapa nayo pia itakuwa ni tishio jingine.
Subhanallah.
Kwa hiyo hakuna kheri katika mambo ya vita kwa ujumla, na hasa vita vya siku hizi vibaya.
Ya vita.
Kuna manuklia, kila mmoja na manuklia yake.
Vikwazo.
Akiamua kufyatua kutabaki mtu bwana.
Aya.
Haturuhusi kayaachia tu pale.
Ni hatari, unaona. Huku kwetu hakuna hivyo vifaa hivyo, lakini athari zake ni zitatufika.
Sahihi.
Kabisa.
Si kama hivi sasa. Hivi sasa kwa sababu wazungu hivi sasa kwa kiasi kubwa nchi za Ulaya zinategemea gesi na petroli kutoka Urusi.
Tayib.
Hasa.
Sasa katika hali ya vita hii, kama ameshafanywa sanctions kwamba watu wasinunue kutoka Urusi, wasifanye miamala, ina maana sasa nchi za Ulaya zitataka kutegemea mafuta ya Waarabu. Masala ya demand na supply rule hiyo, sheria ya biashara.
Kwamba demand ikiwa kubwa, the more the price, bei inakuwa kubwa. Sasa hivi sasa nasikia Saudia wameambiwa wazidishe uzalishaji, wamekataa. Sasa mpaka mwashikishe adabu hawa Alhuti wanatupiga hivi sasa. Alhuti wanapiga hivi sasa. Jana wamepiga Jidda, nasikia Dammam, sijui nini, hawa walikuwa Yemen.
Hawa Yemen.
Kwa maana wanatumia sauti yao sasa.
Tayib.
Sasa haya na hawa nao wakibana, hamna mafuta. Afadhali jana nimeona nani Masudi Kipanya kaanzisha gari la
La kutumia betri chaji zile.
Sahihi.
ni ukombozi kwa Tanzania. Lakini hizo betri kama mtatengeneza nyinyi, lakini mwagiza kutoka Urusi, sasa balaa nyingine hiyo tena.
Huko huko sasa.
Tutarudi kule kule kwenye magari ya punda mwisho yote. Nafikiri imeeleweka.
Tayib, shukran.